Mtazamaji wa Boxing Safari, tupo katika viwanja vya Posta Kijitonyama, sio kwa ajili ya mabondia tu, ni kwa ajili ya vilevile burudani ya muziki. Hapa pembeni yangu wapo wasanii wa muziki wa Singeli Madiba, bila kusahau Mwajuma Cha Upepo. Mambo
Mambo poa, yani kama poa yani.
sana. Basi tupe kionjo kidogo kile ambacho umekitoka kukifanya hapa kwenye stage na kile ambacho utakifanya kwenye stage siku ya kesho.
Fanya kesho, au sio? Hata kama ukinisema kwangu mimi I don't care. Ukiniita malaya ila kula unanigea. Oya we, yani kesho anaingia anatoka. Anaingia utamu mama.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Mwajuma Cha Upepo. Ngoja nikae hapa katikati. Mwajuma Cha Upepo bwana, miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi hiyo, nafasi kubwa ya kwenda kupanda kwenye ring ya kimataifa ya DAR Boxing Derby. Umejipangaje?
Yani kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nimefurahi sana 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 sana. Katika mapambano yote ambayo nimehudhuria, naweza nikasema hili ni moja kwangu ni kubwa kuliko yale niliyohudhuria, kwa sababu Cha Upepo ni mpya, sio yule ambaye watu wamemzoea. Huyu ni mtu mwingine. Ndio maana nasema we chizi nini? Ndio nimekuja.
Pambano ni kubwa. Bila shaka mabondia ambao watapanda kwenye ring wataonyesha kitu kikubwa. Kwa upande wako, umepata nafasi ya siku ya kesho kupanda kwenye ringi. Kipi ambacho kina ukubwa gani cha kesho ambacho utakuja kukionyesha?
Yaani kwanza kesho kitu ambacho nakihitaji sio tu nimpandishe bondia, nipate nafasi ya kuperform mimi kama mimi, Cha Upepo na timu yangu, nionyeshe ule uwezo wangu. Sio tu nimetoka kule na bondia nimeingia pale ya Cha Upepo kamaliza. Nataka nionyeshe uwezo wangu Cha Upepo nimerudi vipi. Ila kesho sio ya kukosa. Maana naogopa. Wewe uogopi?
Ikitokea nafasi ya kupanda ulingoni, ukiacha mziki, unapanda na nani?
Yaani kama angekuwepo yule macho yule nani yule? Rahma macho sijui nani angekuwepo yule. Mimi Zulfa macho ndo nilikuwa namtaka yule.
Zulfa.
Hapana, mimi nitie neno.
Jeshi lile.
Yaani ndo nilikuwa namtaka, ni kama ningepata nafasi nileteeni kwanza. Namtaka yule.
Ngoja nihamie kwa Madiba. Madiba anasemaje?
Safi bwana, mimi nataka nimchomekee bwana huyu kwa dada yangu kipenzi Halima Vunja Bei.
Kwa nani? Vunja Besi ndo amekuja hapa na wafungwa. Wewe mtu kakubali hadi kufungwa na wanaume.
Ana baya. Si unajua ila Mwajuma yenyewe si usimwangalie kwa sababu ya weight yake tu jamani. Usione kimbao vinatoka.
Natoka. Kwa siku nyingine studio mule ile hapa kaliki.
Yaani baba pana kucha mzee.
Sasa wewe Madiba umejipangaje?
Mzee sisi bwana kujipanga kwetu mzee. Yaani hapa kuchi pana kucha. Alafu panachimbika tunafukia. Alafu tunazima ngoma, hatuimbi tarabu mzee. Baba, sio ya kukosa unaambiwa.
Sasa wasanii kibao wapo, wengine wapo kwenye timu yenu, wengine wanatoka timu nyingine huko. Wewe umejipangaje ili mradi ile wakija na timu yao mwakalishe bila kuchoka?
Mzee mimi kama Madiba from Peak Time, sawa? Au sijui wasanii wengine, majina ni ya kwao, sawa? Ila sisi tunafanya kazi zetu sisi. Alafu mimi ni mimi, wao watabaki kwa wao, ila hawezi kuwa mimi. Siku zote moja inaweza kuwa tisa, ila tisa haiwezi kuwa moja. Unajua mjomba?
Unamaanisha?
Ehe, mimi ni namba tasa haigawanyiki. Afu huwezi kuzuia maji kwa chujio.
Mtazamaji, tunaishia tunaendelea. Mtazamaji wa Boxing Safari, mbele yako hapa kushoto kwako ama kulia kwako unamwona Rocky Fonto, kulia ama kushoto vile vile unamwona Manchebe. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoka Big Time Label. Ngoja tuanze na Rocky hapa. Ewa, inakuwaje?
Bwana safi sana mzee wangu.
Umetupigia kionjo pale ile unaishi wapi?
Naomba
Tupigie kidogo.
nishakutafuta kila kona ya dunia, nishakulizia kila kona, kila njia. Unaishi wapi? Wewe unaishi wapi? Ngejua nyumbani kwako mbona ngesha kutimbia, kipata namba yako mbona ngesha kupigia. Unaishi wapi? Wewe unaishi wapi?
Bwana, miongoni mwa watu ambao wamefika hapa nishawasikia kwamba hii ngoma tumeisikia sana, huyu msanii ni wa wapi? Mbona wanajiuliza sana, afu ile kama hawaamini macho yao.
Ya kabisa, unajua sikupata mara kwanza digital platforms, I mean kusimama kwenye mastage na nini. Ya, nilifanya tu ngoma, tukafanya tu video, lakini sikupata airtime kwa media na nini, so watu wengi hawakuweza kunifahamu, lakini naamini inshallah tutakapoendelea kuonana sana kwenye mastage, basi watu wataendelea kuona kwamba Rocky ana kitu gani, Rocky ana uwezo gani.
Unaizungumzaje hii platform kwa kupitia Meja Semunyo amekupa nafasi ya kushiriki ama kushirikiana kwenye stage kubwa kama hizi za DAR Boxing Derby? Unaizungumziaje kwanza nafasi hii?
Nitoe shukrani za pekee kwanza kwa Big Brother Semunyu. Mungu aendelee kukubariki. Yeah, lakini pia hii ni platform kubwa kwa sababu tumeweza kuona kulikuwa kuna wadhamini wengi ambao pia aliona kipaji na nini, tukajaribu kuongeongea baadhi ya vitu, lakini nashukuru tena Mungu kwa sababu ndo mwanzo wa safari yangu. Kwa hiyo hili la leo ni kubwa sana, hili la leo ni kubwa sana. Niendelee tu kushukuru na nishukuru sana na media zenu. Mungu aendelee kuwabariki.
Dar Boxing Derby, unamjua mgeni rasmi ni nani?
Yeah. Dar Boxing Derby.
Mgeni rasmi ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo.
Yeah.
Kesho umejipangaje? Mradi ukipata nafasi ama ukipanda pale juu, kila ambacho utakionyesha kiweze kumshawishi zaidi mheshimiwa waziri na vile vile uweze kubutua zaidi kufika mbele.
Naamini nikiongea sana kwa sasa hivi hapa itaonekana kama yeah, nimepania, lakini naamini kesho kuna vitu vingi nitaendelea kuwa surprise.
Umepania.
So watu waendelee tu kusubiri, wasiwe na pressure. Kesho ni burudani juu ya burudani. Napenda kusema kwamba sitamwangusha yoyote yule ambaye atakuja kuangalia show ya kesho. Sasa Big Brother Semunyu, yeah, kesho tutafanya kitu cha maajabu mno.
Kesho utafanya kitu cha maajabu mno. Maneno hayo ya Rocky Fonto, mzee wa unaishi wapi? Kama ukimsikia hapo kionjo chake ameanza nacho. Nipo hapa na brother hapa anaitwa Manchebe Shele sana
Yeah, kaupenda utamu wa vanilla kaona gele ruka unavyoweza tuna dap nayo shere basi twende shere shere. Bwana, mimi sina maneno mengi sana, nilikuwa nawaomba tu watu wengi sana kesho wajae hapa tiketi wanunue ili waje kuona burudani, kwa sababu ni DAR Boxing Derby, tagi la mama Samia ya waje kuona vitasa kesho, atakufa mtu naamini.
Samia. Orodha ya wasanii, ukiacha wasanii, orodha ya wasanii wa Singeli imejaa.
Yeah.
Kuna MC Zo, bila shaka Sholo Mwamba atakuwepo, sijui wakina nani wakina nani. Wewe unakujaje kesho ili mradi kile ambacho kitafanywa na wao kwako wewe kiwe cha kawaida bwana. Ah, wamefanya ila Manchebe kawafunika.
Mimi sio mgeni wa mambo kusema labda nije eti nijipange niogope kwa sababu Sholo Mwamba atakuwepo ama sija atakuwepo Manifongo ama MC Zo ama atakuwepo nani. Najiamini mimi ni mimi na wao ni wao. Ninachokifanya ni kikubwa, wao wenyewe wa Tanzania wataona nini nafanya. Yeah.
Sholo Mwamba, Manifongo, miongoni mwa wasanii wakubwa wa Singeli. Bila shaka Manifongo ulishawahi kuishi naye. Collab au nimekosea?
Yeah, so tu collab, Manifongo ni brother. Yani sasa hivi Manifongo yuko Paris. Hapa hata ukiangalia kwenye simu yangu hapa, mtu wa mwisho nimeongea naye WhatsApp video call ni Manifongo. Niko hapa alinipiga video call. So ni brother yani. Ukiacha urafiki, ukiacha maisha ya muziki, yani ni brother ambaye kani inspire mpaka kanifanya nimekuwa hapa leo.
Kwa wenzako wasanii wengine ambao mara nyingi wakipitwa kwenye games huwa wanajenga jealousy na watu fulani hivi ambao wamewapita. Unawaambia nini kupitia kwako, kupitia kwa mabrother zako?
Kujenga jira si ukiwa umepitwa, labda ulikuwa sehemu fulani ukashuka, ama kujenga jira si haina maana, unatakiwa ujifunze kwa sababu muziki unajua kila leo unabadilika. Umeona hata Bongo Flava walikuwa wanaimba kina Mr Nice, so sasa hivi wanaimba kina Diamond, sijui unanielewa. So hata muziki wetu wa Singeli umekuwa umebadilika sana sasa hivi. Kwa hiyo ukipitwa, kaa chini, tuliza akili zako, angalia wenzio wanafanya nini ili na wewe uweze kufanya uwe bora zaidi ya wao.
Kesho unawaambia nini mashabiki zako DAR Boxing Derby?
Bwana, mimi mashabiki zangu najua wengi sana wamenimisi, wengi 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 wengi, kwa sababu kwa tukio kama hili la DAR Boxing Derby waje kuniona nilikuwa nafanya performance. So nilikuwa naomba waje wengi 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 waje waone nitakuja na maajabu gani. Siwezi kusema nakuja na nini. Nataka ni wa surprise, waje wawe wengi wengi waone nini nafanya kesho.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Manchebe huyo kutokea Big Time Label, mzee wa Shele Shele amewambia hivi, kesho mje kwa wingi, kile ambacho mtakuja kukutana nacho itakuwa ni surprise di kwenu. Naitwa Hamadi Kombo na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion.